Tunaipa kipaumbele kwa siku ya leo ni kuhusiana na kupungua kwa bei ya unga kwa kilo 2 ambayo sasa itakuwa inauzwa kwa shilingi 100. Tumeona katika maduka jumla sasa bei hiyo imeshuka hadi shilingi 99.
Na kuna baadhi ya maeneo ambayo bado bei hiyo haijapungua na wanatumai kwamba bei hiyo itakuwa imepungua. Pia kuna baadhi ya wale ambao wamezungumza kule magharibi wanasema kwamba wangependa pia bei ya mahindi ipungue. Kumbuka kwamba ni wakulima wale wadogo ambao sana sana wanauza mahindi hao.
Na bila shaka tumesikia pale ambaye ni Anwar Ahmed ambaye ni afisa katika kampuni ya Kitui Flour Mills kutoka kaunti ya Mombasa akisema kwamba ruzuku ambayo amekubaliana na serikali ni ruzuku ya mwezi mmoja. Bila shaka hilo ni swala ambalo litaangaziwa baada ya mwezi huu kukamilika, kuona iwapo bei zitashuka zaidi ama zitapanda tena pale ambapo tumekuwa. Ila kwa sasa mtazamaji, tuingie katika masuala ya siasa na tuelekee kule Mlima Kenya ambapo mgombea mwenza katika muungano wa Azimio One Kenya Bi Martha Karua anazuru maeneo hayo wakati Raila Odinga akiwa katika kaunti ya Baringo. Sasa Martha Karua anazungumza na baadhi ya wafuasi, tusikize yuasema nini.
Gĩkondi tũtirĩ tũrarĩkĩrio barabara ĩrĩa yambĩrĩirio na tũtirĩ maĩ ma kũrĩma, nĩ twamwetereire nĩgetha mũtũhe maĩ ma kũrĩma na mũrĩkie barabara ĩyo na ũteithie atumia tondũ mena thĩna mũingĩ. Thank you very much and God bless you.
Sasa iko ma MCA wengine waweke mkono juu sababu ya masaa tafadhali. Tuko na ma MCA wale wengine waweke mkono juu. Bwana engineer. Utamuita huyu. Okay, engineer, utasalimia watu haraka tafadhali. Yeah, salimia watu haraka. Huyu ni mo engineer Mochembi.
Andũ a Kĩndũ Mwathani agathwo. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mimi uko na baba na matha? Andũ a Makĩndũ nĩ mwetĩkĩra ũguo? Na injinia Kariũki wa Mũcemi? Mwathani agathwo na mũrathime, mambo itabadilika mkichagua injinia, mkichagua gavana injinia mwenzangu na mkichagua baba na mama. Asante, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Sasa nitaita seneta wetu ule amesimama Nyokabi Nyoks gie mutimoe koguo reke amugeithie.